Tutakuua, tutakuteka, tutakupoteza na Watanzania watakusahau ndani ya miezi miwili au mitatu. Tutakuua mshenzi, tutakuteka na Watanzania watakusahau ndani ya miezi miwili au mitatu. Haya ni mawazo na maneno ya watekaji na wauaji, ni mawazo yaliyo vichwani mwao. Ni kwa nini? Kwa sababu wamewadharau Watanzania, kwamba Watanzania ni kama kuku. Ukibeba kuku miongoni mwao, kuku wengine wanasahau. Watanzania ni kama mbuzi, ukibeba mbuzi mmoja, Watanzania wanasahau. Manake Watanzania hawajali damu za ndugu zao. Watanzania hawajali utu wa ndugu zao. Kila Mtanzania anajijali mwenyewe. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Nchi hii ni ya Watanzania. Taifa hili ni la Watanzania. Taifa hili ni kwa kila aliyezaliwa katika nchi hii, kila mwenye ukoo katika nchi hii, taifa hili ni la kwake. Itakuwa ni hatari kama kuna watu watajiona wana haki zaidi kwenye nchi hii kuliko wengine. Ni hatari sana kama kuna watu watajiona wao ndio wamiliki wa taifa hili. Mbaya sana kama watajiona wanamiliki mpaka uhai wa Watanzania, kama watajiona wanamiliki hata pumzi ya Watanzania. Ni hatari sana katika nchi. Lakini Watanzania hawa wanyonge hawatakuwa na amani. Jamani, msiwanyime amani Watanzania, wapeni amani ya kweli mkiwatimizia haki yao. Mimi nachoka, baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka.